Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambao tunasogezea na vitu ambavyo vimechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii. Bwana, uhusiano wa Diamond Platnumz na Zuchu bwana unazidi kuchukua nafasi kubwa sana kwa hivi sasa na kuweza kufika katika level ya hali ya juu sana. Kumbuka kwamba hawa watu wamekuwa katika mahusiano ya kimapenzi kwa kipindi cha muda mrefu na of course wamezidi kuwa ni moja kati ya couple ambayo inaangaliwa katika level ya hali ya juu sana, kwa sababu hawa ni macelebrity wakubwa na of course chochote ambacho wanakuwa nakifanya kinakuwa kinapata ile influence ya hali ya juu sana, na hivi ndivyo ambavyo wanakuwa wanaendelea kupata fan base kubwa zaidi katika mitandao yao ya kijamii, iwe ni Instagram, iwe ni TikTok, iwe ni Snapchat, iwe ni YouTube, iwe ni Audiomack, iwe ni Deezer, Spotify, Tidal, kokote bwana, wanazidi kupata watu wapya ambao of course wanakuwa wanazidi kulock in ili kupata details mbalimbali kuhusiana na wao zaidi na zaidi. So leo bwana, kuna jipya ambalo limeweza kuibuka ambalo hili bwana limeweza kuwashangaza idadi kubwa watu na wengi kuanza kuangalia kwamba ile ndoto ambayo Zuchu amekuwa akiiota kwa kipindi cha muda mrefu ni kama vile kutimia kwake itakuwa ni kwa mbinde sana sana sana, kwa sababu ameingia katika mahusiano na Diamond Platnumz, lakini kuna kitu kikubwa ambacho amekuwa kikitarget kuweza kukipata na of course ni kuweza kuolewa na Diamond Platnumz. Hiyo ni ndoto kubwa ambayo Zuchu amekuwa nayo kwa kipindi cha muda mrefu, na of course amekuwa ni kama wimbo wake wa kila siku wa kuweza kumkumbusha Diamond Platnumz mara kadha wa kadha, lakini nje ya kuweza kumkumbusha pia amekuwa akiuzungumza katika sehemu tofauti tofauti. Tumeweza kuona bwana katika performance zake amekuwa akizungumza, tumeweza kuona hivi recently walipokuwepo Ruangwa aliweza kuweka wazi pale stejini ya kwamba anamuuliza Diamond Platnumz ni lini ataweza kumuoa, lakini ikaonekana kama vile Diamond Platnumz bado hivi hayuko ready kuweza kutimiza hii ndoto yake ambayo yeye amekuwa akidream kwa kipindi cha muda mrefu. So kuna uthibitisho mzito ambao umeweza kutokea hapa na kuweza kuonesha dhahiri shahiri kwamba hii bwana huenda ikawa ni gumzo kwelikweli, na huenda pia ikaweza kusababisha mchongo huu wa ndoa kati ya Diamond Platnumz na Zuchu usiweze kutimia hivi recent, kutokana na kwamba ni kama kila mmoja amekuwa yuko na ideology zake au mtazamo wake kuhusiana na hivi vitu, nikimaanisha Diamond Platnumz focus yake kubwa amezidi kuiongeza katika kazi yake ya kimuziki, kwa sababu kumbuka right now tu ameweza kupeleka goma lake la Komasava ambalo of course limekuwa ni moja kati ya hit kubwa sana internationally na amezidi kufanya vizuri katika tuzo mbili. Ameingia kwenye MTV EMA Awards ambayo hii ameingia kwenye category ya Best African Act ambayo hii bwana of course yuko na msanii kama vile Asake, yuko Ayra Starr, yuko Tems wa kipande cha South Africa pale, lakini pia ameweza kuingia kwenye Grammy Awards ambako hapa kwenye Grammy Awards tumeweza kuona ameenda nomination ya Best African Performance, lakini pia Best Video akimaanisha ni Komasava ambayo of course humo ndani yupo Jason Derulo, humo ndani yuko Chiali, lakini pia humo ndani yuko Kalison ambao of course wameweza kufanya ili bang out la Komasava kuweza kuchukua nafasi kubwa sana na kuweza kuwa ni moja kati ya vibe kubwa sana huko maclubs, lakini pia na sehemu tofauti tofauti, lakini pia hata yeye mwenyewe akiweza kuperform basi inakuwa katika level la hali ya juu sana. So yeye ameweza kuiona hii tobo kwamba ni tobo lake la kuendelea kupiga punchline nzito zaidi kuweza kuhakikisha kwamba mziki wake unazidi kwenda global, while Zuchu bwana anaona age yake anazidi kwenda, so anahitaji kuweza kuolewa lakini pia aweze kupata watoto na Diamond Platnumz na vitu kama hivyo, ili maisha yazidi kuendelea, kwa sababu anaamini hata akiweza kuolewa basi itakuwa ni wakati mzuri pia na yeye kuendelea kupata madini zaidi ya kimuziki kutoka kwa Diamond Platnumz, kwa sababu siku ya birthday yake Diamond Platnumz Oktoba 2 aliweza kukill out kwa kuwa Diamond Platnumz ni mentor wake, ni mtu ambaye anamdirect kwenye swala la kimuziki kwamba afanye kitu gani ambacho of course kitaweza kuwa hit zaidi na kufanya vizuri sana katika engo ya music na kufika katika level hali ya juu. Hiyo yote bwana ni kutokana na ukaribu wao ambao wako nao, lakini katika level ya kufika kwenye ndoa, hapo ndiyo target yake kubwa ambayo yuko nayo, lakini imeonekana kwamba imekuwa ni changamoto kubwa sana kuweza kuifikia kutokana na hizo ideological difference ambazo zipo hapa katikati. So kuna jambo zito ambalo limekuja kutokea ambalo hili ndilo ambalo limeweza kufanya hata Diamond Platnumz bwana kuweza ku feel kwamba inabidi aweze kugairisha ndoa na Zuchu, akihisi kwamba huenda akawa bado sio mtu sahihi kwake, kwa sababu ana miaka 35 right now Diamond Platnumz, na anahitaji mtu ambaye atakuwa serious zaidi, ambaye of course anaweza kafanya ndoto yake bwana kuweza kuwa na mwanamke ambaye ni mstaarabu, mtu ambaye of course atakuja kulea watoto wake na vitu kama hivyo, japokuwa tayari yuko na watoto kwa wazazi wenza tofauti tofauti, kwa Zaritheboslady na kwa Tanasha, japokuwa anahitaji kuwa na mwanamke ambaye of course atakuwa ni permanent. So kuna jambo ambalo limetokea na hili ndio limekuwa gumzo kweli kweli na kuchukua nafasi kubwa right now katika mitandao ya kijamii. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 20.
4, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So imekuwa ni issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kweli kweli, na idadi kubwa watu bwana imezidi kushangazwa na hivi vitu ambavyo vinazidi kuendelea right now, na of course ndivyo ambavyo vinazidi kufanya bana mambo mengi sana yazidi kuonekana kwamba hapa kuna sintofahamu nyingi ambazo zinakuwa zinatokea hasa kwenye mahusiano ya hawa macelebrity, kwa sababu Diamond Platnumz kutokana na namna ambavyo anakuwa anashinikizwa na Zuchu, basi amekuanza kufia kama huenda kuna target fulani ambayo Zuchu yuko nayo, ambayo of course mama yake mzazi pia alishaimwambia labda anataka mali na vitu kaa hivyo, na hapo ndipo ambapo gumzo linazidi kuonekana, linazidi kuchukua nafasi kubwa sana mpaka hivi sasa. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.